Unauzungumza vipi mchezo leo ambao umepata ushindi wa goli 3 dhidi ya JKT Tanzania?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi, japo sisi Simba ushindi ni asili yetu. Ila mashabiki wa Simba popote walipo tumesononeshwa sana baada ya wenzetu kuamua kututoa nje ya mchezo ili watufanyie rafu Simba itoke nje ya mchezo. Lakini bahati nzuri wachezaji wetu walitulia na wameamua kuwapate matokeo katika mazingira magumu au mepesi. Lakini katika mazingira yoyote wachezaji wametulia, hawakupaniki, wamecheza mpira na tumepata ushindi.
Unazungumzia vipi Yanga walikuwa wanasema kwamba Simba ana vipolo bado na sisi tunaongoza ligi. Vipolo mnaanza kuvitafuna sasa hivi. Kuna salamu zipi ambazo unawapa kwa gari hili la Simba?
Bahati nzuri mimi sina uwaga, huwa sipendi kuzungumzia habari ya Yanga.
Na naiomba mimi kwangu mimi.
Kwa habari ya Yanga wenzetu sasa hivi, kwanza Yanga sasa hivi wazungumzia habari ya mpira. Yanga sasa hivi habari ya mpira inazungumzwa ni Simba tu. Kubishana tunabishana Simba kwa Simba, habari ya mpira tunazungumza Simba kwa Simba. Sasa hivi nenda kijiwe chochote, fanya interview sehemu yote, vijiwe vyote, kuanzia station, kuanzia pale nani Karume, kama kuna watu wanazungumzia Yanga, wanazungumzia habari ya mpira wa Tanzania. Yanga habari zao wao ni kugombana, kupigana, wakipoteza Simba na tu. Alafu naambia watu wa Yanga, naomba sana matatizo yao wasibebeshe Simba. Simba tuna mambo yetu. Mambo yetu sisi Simba ni ubingwa wa Tanzania bara. Mambo yetu sisi Simba ni kuingia nusu finali kwa ubingwa wa Afrika. Mambo yetu sisi Simba ni kuchukua ubingwa wa FA. Ndio mambo yetu. Zaidi ya hilo hatuna lingine kwa upande wa Simba.
Lakini mkianza na Mapinduzi ambayo mmepoteza.
Mapinduzi tumepoteza, sawa, tumepoteza. Hatuna jinsi kwa sababu tumepoteza Mapinduzi kweli, lakini Mapinduzi hii wao ukirudisha nyuma miaka 4 miaka 5 wamesha kukufuru Mwenyezi Mungu, wale wamesha kusema Mapinduzi Yanga si saizi yao. Au umesahau mtangazaji, mpaka ilibidi wametoa zawadi ya Mapinduzi milioni 10 kuipa serikali kule ili watoe zawadi. Yanga si level ya Mapinduzi. Leo Mapinduzi ndio liko mdomoni, leo Mapinduzi ndio kombe letu tumeanzisha. Leo Yanga wanashangilia Mapinduzi. Wapi? Wapi kaka? Wapi shehe?
Mwakani mmewapa nafasi ya kushiriki pia katika michuano ya kimataifa. Una lipi la kuambia?
Mwakani kwanza tunawabeba, tuliwabeba, tutawabeba, tutaendelea kuwabeba. Yaani sio mwaka huu, mwakani tutawabeba, mwaka kesho kutwa tutawabeba, mwaka mtondogo tutawabeba tena.
Unawaambia nini sasa? Wape siri ambayo nyinyi Simba mnayo.
Siri ya Simba, umoja wa mashabiki, umoja wa wachezaji, umoja benchi la ufundi. Lakini pamoja na hayo mikakati siwezi nikaitoa hapa, siri zetu sisi, siri za ndani usizitoe nje mwiko.
Naomba unitajie mchezaji mmoja unayemkubali Yanga akiwa kwako kama star.
Ya Yanga mchezaji maya hata moja simuone, labda kama alivyozungumzaji Manara siku zile Faitoto sijui, na akija agombee namba. Yaani mchezaji, mimi nakwambia kwa mtangazaji, sikiliza, mimi nakwambia ukweli, hakuna mchezaji hata mmoja wa Yanga aje Simba apate namba. Yaani first 11 hakuna hata huyu mmoja. Kwanza mtaje nani akija Simba atapata. Wewe mwenyewe hebu niambie nani mchezaji wa Yanga akija
Kuna watu wengi pale, kuna kina Balama Mapinduzi.
Bana mama yetu anacheza Simba huko Mukoko Tonombe. Kwanza tu silo. Jina lenyewe kwanza sikiliza. Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe hivi jamani watu wa Simba, Mukoko Tonombe pale Simba atamweka nani sabu pale?
Hakuna. Wapo wengi tu, wapo akina Saido ambao
Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda pale Simba atamweka sabu nani?
Atakaa benchi mwanzo.
Kocha ndo atajua yani. Kocha ndo anaelewa.
Bwana sijui bwana, yani kwa sani interview yetu ni nzuri tusije tukajaribu. Kwa sababu gani? Unapotaja Yanga, Simba anavyochukua matokeo kama haya, tunazidi kuwapa pressure. Na interview zenu bahati nzuri zinaruka na zitawafikia. Cha msingi ni kwamba nakwambia ukweli, Mamelodi Sundowns hapa jana, kwa taarifa tuliyopata kupita vyombo vyenu vya habari hivi hivi, wamechukua ubingwa mara ya 5.
Mfululizo.
Ubingwa wa ligi kuu kule kwao.
Uligo ligi kuu kule kwao mara ya 5 mfululizo. Sasa Haji Manara kuzungumzia miaka 10, kwanza mimi nasema Haji Manara kakosea miaka 15, mimi naongeza miaka 5.
Yaani mtakuwa mnachukua tu ubingwa back to back.
Tunakuwa tunachukua back to back. Na nakuhakikishia kinatoka chuma kinaingia chuma.
Umeelewa mipango ya Yanga lakini wanawasoma.
Wapelekee salamu. Kwanza sikiliza, mimi naona sasa yuko usitaje Yanga, tuzungumze mipango ya Simba. Ni kufika nusu finali klabu bingwa Afrika. Upo? Upo baba? Hatua ya kwanza, robo finali, nusu finali, finali. Kwa hiyo ndugu zangu, waandishi wa habari, kikosi cha Simba hichi kinachofanya maajabu lazima kiwepo kwenye kumbukumbu kama ilivyokuwa kumbukumbu mwaka 93, namba 1 Mameja, namba 2 na wengineo, watu wote wanatakiwa wanajua wachezaji wao. Kwa wachezaji wetu mashujaa hawa wa Simba, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lazima tuwatie kwenye kumbukumbu, tusije tukawasahau kwa sababu wanalofanya kubwa sana. Asante sana mheshimiwa.
Haina no.